Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Allah, ayu raziyatin taraqat ala ali nabi tushibu kulla janini, ma zala multahadan yuqasi minhum mihanan tutabiqu sahlaha bihuzuni hatta qada sabran bisummi juaidatin fi amri multahifi dhalali afini. Kum wana lizahrai muhjata qalbiha alhasan alzakiyi bizafratin wa hanini. Allah, ayu raziyatin taraqat ala ali nabi, ni balaa lilioje, ni msiba ulioje uliokipata kizazi cha Mtume, ni mabalaa yaliyoje yaliyokiingilia kizazi cha Mtume. Ukiyafikiria yaliyokikumba kizazi cha Mtume, tushibu kulla janini, hata mtoto aliyekuwa tumboni pia anazeeka kabla ya wakati. Allah, ayu raziyatin taraqat ala ali nabi tushibu kulla janini, ma zala multahadan yuqasi minhum Alimamu Alhasanu Almujtaba, ambaye leo tunampa pole kwa msiba wa kaka yake, kwa msiba wa mdogo wake Al-Imam Al-Husayn alayhi salam. Ma zala multahadan, maisha yote aliyoishi, muda wote aliyokaa ni matatizo na mabalaa. Yuqasi minhum mihanan tutabiqu sahlaha bihuzuni, ni matatizo dunia nzima yameenea, hakuna mahala ambako alikuwa hana changamoto. Hatta qada sabran bisummi juaidatin fi amri multahifi dhalali afini. Mwisho wa yote Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba akaiaga dunia kwa kifo cha kutisha, kwa sumu aliyowekewa ni Jaada. Jaada aliyepewa sumu, aliyeambiwa afanye tukio hilo na mtu mmoja multahifi dhalali afini, na mtu ambaye mtu dhaifu, mtu asiyekuwa na dini, ndiye aliyemshawishi. Ndugu zangu wapendwa wa Al-Imamu Al-Hasan, Qum wana lizahrai muhjata qalbiha, simama na umuombolezee Zahra na umpe habari ya kilichomkumba kipenzi cha moyo wake Fatimatu Zahra ambaye ni Hasanul Mujtaba. Qum wana lizahrai muhjata qalbiha Alhasani Zakiyi bizafratin wa hanini, mpe habari Zahra za msiba wa mwanawe wa kwanza wa kiume Alimamu Alhasan. Waktum haditha twishti anha innani akhsha nkhilaa qalbiha almahzunu. Ukimpa msiba, ukimpa habari za msiba Fatimatu Zahra za mwanawe kipenzi Hasanul Mujtaba, usimwelezee habari ya dishi alilokuwa akitapikia ndani yake Alimamu Alhasan lililojaa damu na vipande vya nyama. Naogopa ukimwelezea Zahara moyo wake utasagika na kusambaratika. Waktum haditha tishti anha innani akhsha nkhilaa qalbiha almahzuni hatta idha humilat jinazatuhu badat minhum qadimu dhaghainin wa duyuni. Allahu akbar! Hawakutosheka na hilo tu. Alimamu Alhasani baada ya kufariki kwa sumu, janaenza lake likabebwa. Lilipobebwa janaenza lake, nini kilichodhihiri? Kilichodhihiri ni hasadi, ni chuki zilizokuwa zimejificha. Wakati janaenza la Alimamu Alhasani limetoka, anakwenda kuzikwa karibu na kaburi ya babu yake Mtume. Manaatuhu min harami nabiyi haqudatun wastahdafatuhu bihiqdiha almadfuni. Akatokea mtu akasema, Hasani marufuku kumzika kwenye nyumba yangu, marufuku kumzika karibu na kaburi la babu yake Mtume kwa sababu ni nyumba yangu. Hayo yote ni kwa sababu ya chuki zilizokuwa zimepandikizika. Lahfi linashika walidatu tanushu bisihami hiqdin barizin wa kamini. Huzuni yangu ninapofikiria msiba wa Alimamu Alhasanu Almujtaba ni pale janaenza lako linapopigwa mishare kwa sababu tu ya chuki za watu na hasadi za watu. Ya lahfa nafsi lilhusaini tahassura yad'u bisawtin nahibin wa anini. Kilio changu na huzuni yangu na huruma yangu ni kwa Alimamu Alhusain anavyoliona janaenza la kaka yake likipigwa mishare, likirushiwa mishare na kushindikana kuzikwa karibu na babu yake Mtume. Huzuni yangu ni kwa Alimamu Alhusain. Aukhayya, ewe kaka yangu. Husaini analia, anamsemesha kaka yake. Amma alhuznu ba'daka sarmada, amma alhuznu ba'daka sarmadun walwajdu minni ma hayaitu qarini. Kaka, ama huzni yangu itakuwa ya milele. Hakuna siku yaliyokutokea nitayasahau. Huzuni na masikitiko yatakuwa ndiyo maisha yangu baada ya wewe kuondoka duniani. Ya lahafi, ya lahfa nafsi lilhusaini tahassura yad'u bisauti nahibin wa anini aukhayya amma alhuznu ba'daka sarmadu walwajdu minni ma hayaitu qarini. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Katika siku hii ya leo ya kumpa pole al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, imamu wetu wa pili katika a'immatu ahli al-bait, lakini mtu wa nne katika wale watu 14 ambao Mwenyezi Mungu amewakinga na kuwahafidhi na kuwalinda na kufanya madhambi na maasiya, alipowataharisha katika ayatu tathhir, innama yuridukumullah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Siku hii ya leo tunamkumbuka bwana mkubwa huyo wa nne na kumpa pole kwa kifo cha kaka yake, kwa kifo cha mdogo wake al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Al-Imam Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali Al-Mujtaba ni nani? Kwanza ismuhu, kwanza ni jina lake. Jina lake bwana mkubwa huyu ni Al-Hasan, na jina hili hakupewa ni baba yake wala mama yake. Jina hili alipewa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abuhu, baba yake Al-Imamu Al-Hasan ni Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ummuhu, mama yake bwana mkubwa huyu ni Fatimatu Zahra, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Jadduhu li umme, babu yake Al-Imamu Al-Hasan aliyemzalia mama yake ni Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Sayyiduna Muhammad. Jadduhu li abihi, Babu yake aliyemzalia baba yake ni Abu Talib ibn Abdil Muttalib, mlinzi wa Uislamu na mlinzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jaddatuhu li ummih, bibi yake aliyemzalia mama yake ni kipendwa na mpendwa na kipenzi cha Mtume Muhammad, ambaye Bwana Mtume mpaka mwisho wa uhai wake anamkumbuka, Khadijatul Kubra, Khadijatu bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jaddatuhu li abi, bibi yake aliyemzalia baba yake ni Fatima bintu Asad ibn Hashim, wanawake au katika wanawake wa mwanzo mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akhuhu li ummihi wa abi, ndugu yake wa kiume ambaye anazaliwa naye tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, ni al-Imamu al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akhawatuhu li ummihi wa abihi, dada zake ambao wanazaliwa na al-Imamu al-Hasani, baba mmoja mama mmoja, ni wawili, Zainab wa Ummu Kulthum, lakini baadhi ya riwaya zinasema ni mmoja tu, na kwamba huyu Zainab Ummu Kulthum ni moja katika majina yake. Wiladatuhu, kuzaliwa kwake. Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba amezaliwa Madina tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 3 wa Hijria, na baada ya kuzaliwa akapelekwa kwa Mtume ili aombewe Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi namlinda mtoto huyu na kizazi chake na shetani mwenye kuikwa mbali na rehma. Allahumma inni u'idhuhu bik wa wuldih minash shaitani rajim. Akamuadhinia kwenye sikio la kuume na akakimu swala na akamkimia swala kwenye sikio lake la kushoto na akampa jina la Hasan na akamfanyia akiki ambayo alimchinjia kondoo mmoja. Sifatuhu, sifa zake. Al-Imamu al-Hasan alikuwa mweupe, lakini weupe uliochanganyikana na wekundu, maji ya kunde. Alikuwa na macho makubwa ya kupendeza, uso mzuri na mpana. Kidevu chake kilikuwa kimejaa ndevu zinazopendeza. Hakuwa mrefu mno wala hakuwa mfupi sana. Alikuwa ana ngozi ya kupendeza. Uso wake ukimuona utasema huyu ni handsome, huyu ni mzuri. Na alikuwa ndevu zake akizitia rangi nyeusi, na alikuwa nywele zake ni za maboga maboga.
Sio kama za kulala za Waarabu, za maboga maboga. Alikuwa na mwili wa kupendeza. Hayatuhu ma abi, maisha yake na baba yake. Al-Imamu Al-Hasan alilazimiana na baba yake Amiri al-Mu'minin maisha yake yote, na akahudhuria pamoja na baba yake vita vitatu vyote alivyopigana Ali: vita vya Jamal, vita vya Siffin na vita vya Naharawan. Kunia yake alikuwa akiitwa Abu Muhammad, na jina hilo na kunia hiyo alipewa ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad.
Alqabuhu, lakabu zake, alikuwa akijulikana kwa jina la Attaqi, Azzaki, Asibtu. Naqshu khatamihi, pete yake ilikuwa imeandikwa Al-izzatu lillahi wahda, nguvu ni za Mungu pekee. Ashharu zaujate, wake zake maarufu ni hao wafuatao: Khawla bintu Mandhur Alfazariya, Ummu Ishaq bintu Talha ibn Ubaidillah At-Taimi, Ummu Bishr bintu Abi Mas'ud Al-Ansari, Ja'da bintu Al-Ash'ath, Hindu bintu Abdurrahman ibn Abi Bakr. Hawa walikuwa ndio wake maarufu wa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Auladuhu, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alikuwa na watoto wa kiume wafuatao. Wa kwanza alikuwa Zaid, wa pili alikuwa Al-Husain, wa tatu alikuwa Amru, wa nne alikuwa Al-Qasim, wa tano alikuwa Abdullah, wa sita alikuwa Abdurrahman, wa saba alikuwa Hasan, wa nane alikuwa Talha. Banatuhu, Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na mabinti wafuatao. Binti yake ya kwanza alikuwa ni Ummu al-Hasan, wa pili ni Ummu al-Husain, wa tatu ni Fatima, wa nne ni Ummu Abdillah, wa tano ni Fatima, wa sita ni Ummu Salama, wa saba ni Ruqayya. Bai'atuhu, kiapo chake cha utii au bai'a yake. Al-Imamu Al-Hasan alipewa bai'a kama kiongozi wa Waislamu baada ya baba yake tarehe 21 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada tu ya kufariki baba yake Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hilo lilikuwa ni baada ya kupita miaka 40 kutoka hijra ya Mtume Muhammad. Bawabuhu, walinzi wake au mabodigadi wake, alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Safina maula Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Katibuhu, mwandishi wake, mwanahabari wake alikuwa ni Abdullah ibn Abi Rafi'. Sulhuhu, suluhu aliyoifanya, alifanya sulhu Jumada al-Ula mfungo 7 tarehe 15 mwaka 41 Hijiria, baada ya kuona kwamba hana watu wa kuweza kupambana kumsaidia kwa kupambana na Muawiya, akaweka sulhu kati yake na Muawiya kwa usalama na kubakia shi'atu abihi. Shahadatuhu, kifo chake. Al-Imamu Al-Hasan amepata shahada tarehe 10 na tarehe 7 mfungo 5 mwaka wa 50 wa Hijiria kwa kupitia sumu aliyopewa na mkewe Kwa amri ya Muawiya ibn Abi Sufyan alayhi la'inullah. Darihuhu, kaburi lake, ndugu yake al-Imamu al-Husain alimzika Baqi' karibu na bibi yake Fatimatu binti Asad, kwa sababu ya wasia unaotoka kwake yeye. Muddatu imamatihi, kiwango au muda wa utawala wake au uimamu wake. Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba amebakia kama imamu 10 sinin, miaka 10. Mwisho hadmu qabri, kuvunjwa kaburi lake. Tarehe 8 mfungo mosi mwaka 1344, tukiwa leo ni mwaka 1448, 1400, mwaka 1300, yani karne iliyopita, kwa amri na fatwa za mawahabi kipindi hicho iliyotolewa amri ya kuvunjwa makaburi ya Baqi', likavunjwa kaburi la al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba lililokuwa limejengewa pamoja na makaburi ya watu wengine mwaka 1344. Al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba ambaye leo tunampa pole kwa kifo cha kutisha cha ndugu yake Al-Imam Al-Husayn alayhi salam, lilikuwa ni jambo zito sana kwake, lilikuwa si jambo jepesi kwenye maisha ya Al-Imam Al-Hasan. Moja ya jambo ambalo lilikuwa ni zito ni kujua kwake kifo na tukio la Karbala. Tarikhi inatueleza Al-Imamu Al-Hasan wakati alipopewa sumu, sumu ile ikawa imeenea kwenye mwili. Al-Imamu Al-Husaini akenda kumwangalia ndugu yake. Alipofika akampata kaka yake yajudu binafsi, anagaragara, sumu imeenea mwili mzima. Al-Imamu Al-Husaini alishindwa kuvumilia, akajitupa kwenye mwili wa kaka yake huku akisema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Al-Imamu Al-Hasan akamkumbatia ndugu yake Al-Imamu Al-Husain, akawa Hasani analia. Al-Imamu Al-Hasan wakati analia, Husaini anamuuliza ndugu yake, kaka, kinachokuuliza ni nini? Ni kwa sababu ya maumivu ya sumu? Ni kwa sababu ya kitu gani? Anamwambia, kinachoniliza sio kwa sababu ya sumu niliyopewa, kinachoniliza ni siku yako wewe. La yauma ka yaumika ya aba Abdillah, kinachoniliza ni siku yako wewe, sio siku ya kawaida. Yazdalifu ilaika 30,000, utazungukwa wewe na watu 30,000. Yaktulunak, wanakuua wewe, watakuua na watawakamata mateka watoto wako. Alafu akamwangalia Hussein akamwambia, akhi aba Abdillah, alayya bitishtin wa ud, naomba unipe ilo beseni na unipe hiyo bakora. Akawa al-Imamu al-Hasan kwenye lile dishi anatema damu zinazotoka kwenye tumbo lake pamoja na vipande vya nyama vilivyokatika kwa sababu ya sumu ilivyokuwa kali. Wakati akitupa damu ile, Mbele za Hussein, huku mwenyewe anasema alhamdulillahi ala liqai jaddi, Mungu nakushukuru, muda sio mrefu nitakutana na babu yangu. Alhamdulillahi ala liqai jaddi. Alimamu Alhasan akawa yuko katika hali ngumu na mazingira mazito, akamuhusia ndugu yake Al-Imam Al-Husain, akamwambia Husaini, kama nitakufa basi nakuhusia mambo yafuatayo. Ghasilni, naomba wewe ndio unikoshe wewe mwenyewe, unitie manukato yale uliyomtia nayo Mtume babu yangu alipokufa, kwa sababu manukato yale min kafuri ljanna, ni katika kafuri na manukato ya peponi. Husaini, nakuhusia nikifa, ihmilni ala sariri, wewe ndiyo beba janaenza langu, na nenda ukanizike pale alipozikwa babu yangu Mtume. Lakini najua Bani Umayya hawatokuruhusu, na kuhusia kama watazuia mimi kuzikwa pale, fala tuhriq fi amri mil'a mahjamatin dama, usimwage hata tone moja la damu. Ondoka, nenda kanizike mahala pengine. Ondoka, nenda kanizike katika ardhi ya Baqia. Na kweli Hasani kama alivyosema, janaenza lilipobebwa likafika mpaka msikitini, anataka kupelekwa Hasan kuzikwa kwenye kaburi la babu yake, karibu na babu yake Mtume. Akatokea mtu mmoja akasema, la tudfinu man la uhibbuhu fi baiti, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Allahu akbar! Anayeambiwa simpendi ni nani? Kipenzi cha Mtume Muhammad. Anayeambiwa simpendi ni nani? Ni mtu ambaye Mtume amesema, anamwambia Mungu, Allahumma inni uhibbu, Mungu mimi huyu Hasani nampenda, fa ahibba man yuhibbu, Mungu nakuomba umpende anayempenda Hasan. Alitokea mtu akasema, mimi simpendi, msimzike. Bani Umayya wakafuata amri, ghafla mishare ikaanza kurushwa kwenye janaenza la Alimamu Alhasan. Alimamu Alhusaini akawa anasema, Allah Allah ya Bani Hashim la tudayiu wasiyata akhi, kaka ameniambia hataki vita, isimwagwe damu hapa, janaenza litoke akazikwe mahala pengine. Abul Fadl al-Abbas, wama adraka man huwa Abul Fadl. Abul Fadl mori wa Kibani Hashim umempanda tayari, amekushaweka mkono wake kwenye panga, huku anasema ya Bani Hashim aturma jinazatu akhi al-Hasan bisiham wa antum tandhurun, janaenza la Hasan lipigwa mishari, nyinyi mnaangalia. Alimamu Alhusaini akamfuata Abul Fadhl al-Abbas, dammahu ila sadrihi. Husaini akamkumbatia Abul Fadhl akamwambia, akhi Abbas, laisa hadha yaumuk, hii siyo siku yako. Abul Fadhl, rudisha upanga wako, siku hii ya leo siyo yako.
Laka yaumun a'dhamu min hadha al-yawm. Wewe una siku yako ni nzito kuliko siku hii ya leo. Anakusudia siku ya Ashura. Abul Fadhl al-Abbas akarudisha upanga wake. Husaini akamchukua ndugu yake akenda akamzika kwenye makaburi ya Baqia, makaburi ya watu wote, kando kando na alipozikwa bibi yake Fatima binti Asad. Hussein alipofika pale akaliweka janaiza, akamshusha kaka yake kaburini. Kabla ya kumshusha kwenye kaburi, kwanza akalia sana mpaka machozi yakajaa, alafu akamfukia kaka yake. Alipomfukia kaka yake akakaa pale kwenye kaburi, akawa analiangalia kaburi, machozi yanamtoka huku anasema, aadhanu sha'ri aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa khadduka ma'furun wa anta salibu. Aadhanu ra'si, hivi kweli kwa msiba huu mimi naweza kichwa changu nkakipaka mafuta kweli? Hivi naweza kweli nkachana nywele zangu? Hivi naweza kweli nkajitia manukato mazuri kwa msiba huu? Na wewe Hassan huko chini ya ardhi. Aadhanu ra'si am tatwibu majalisi am tatwibu mahasini wa khadduka ma'furun wa anta salibu bukai tawil bukai tawil wadumu'i ghazira, kilio changu kitakuwa kirefu siku zote nitakapokukumbuka Hasan nitakuwa nalia, sitonyamaza, machozi yatakuwa ni mengi. Wa anta ba'idun wal mazaru qaribu. Na wewe uko mbali, lakini kaburi lako liko karibu, unaweza kwenda nkarudi. Bukai tawil wadumuu ghaziratun wa anta ba'idun walmazaru qaribu. Gharibun wa atrafu albuyuti tahutuhu ala kullu man tahta turabi. Kilio cha al-Imam Abi Abdillah al-Husayn akimlilia kaka yake al-Imam al-Hasan. Hasani, wewe umekuwa mgeni, upo kaburini, nyumba za Madina zinakuzunguka, lakini uko mbali. Kila aliyoko kaburini hayuko karibu. Ala kullu man tahta turabi gharibu walaysa ghariban man usiba bimalih walakin man wara akhahu gharibu. Sio mgeni mtu ambaye amekumbwa ni mauti. Mgeni ni yule ambaye amemzika kaka yake, amemzika ndugu yake, huyo ndiyo mgeni. Aadhanu sha'ri am tatibu majalisi wa Khadduka ma'furun wa anta salibu. Hussein, ndugu yako al-Imamu al-Hasan amekulilia, lakini sio Hasani peke yake aliyomlilia al-Imam al-Husain, bali ni wengi Husaini wamekulilia. Kafa biyaumika huznan annahu bakat lahu nabiyuna qidman qabla an yaqaa. Ni fakhari Husaini, hakuna mtume ambaye hakumlilia. Bakaka Adamu huznan yauma taubatihi wa kunta nuran bisaqi larshi qad sataa. Adamu alikulilia kipindi hicho wakati wewe ni kivuli na ni nuru. Naomba tuelekee katika ardhi ya Karbala ambapo al-Imam al-Husain siku ya pili ya Muharram ardhi yake ilikanyaga Karbala. Tarikhi inasema Husaini alipofika katika ardhi ya Karbala, tawaqafa aljawadu anil masir, farasi wake akasimama. Farasi hakuendelea na safari. Kila farasi akikokotwa aende haendi. Husaini akauliza, masmu hadhihi al-ard, hapa panaitwaje? Ardhi hii inaitwaje? Akajibiwa akaambiwa, tusamma Nainawa, hapa panaitwa Nainawa. Husaini akanyamaza kidogo, akauliza tena, wa hal laha ismun akhar, ardhi hii ina jina jingine isiyokuwa Nainawa? Wakamwambia ndiyo, ardhi hii inaitwa Ghadhiria. Husaini bado hajakinaika, akauliza tena, wa hal laha ismun akhar, je, ina jina jingine? Qalu tusamma Karbala, wakamwambia ardhi hii inaitwa Karbala, ardhi ya mabalaa na matatizo. Fatanafasa suada, Husaini akapumua kwa nguvu. Waqala nzilu, akawaambia watu wake shukeni. Hahuna mahatu rihalina, hapa ndiyo mwisho wa msafara wetu, hapa ndiyo pa kufikizia msafara wetu. Hahuna tuqtalu rijaluna, hapa ndiyo watauawa wanaume wetu. Hahuna tudhbahu atfaluna, hapa ndiyo watachinjwa watoto wetu. Hahuna tuhraqu khiyamuna, hapa ndiyo mahema yetu yatatiwa moto. Hahuna tusba nisauna, hapa ndiyo watachukuliwa mateka wanawake wetu. Masmu hadhihi al-ard, ardhi hii inaitwaje? Wamefika Karbala. Husaini anaambiwa ardhi hii inaitwa Nainawa. Wa hal laha ismun akhar, ina jina jingine? Tusamma Karbala, ardhi ya matatizo na mabalaa. Riwaya zinasema ardhi ya Karbala wakati itakapopulizwa parapanda, ardhi ya Karbala itanyanyuliwa ikiwa safi na itawekwa sehemu ndani ya pepo, fi hadhirati al-Quds, mahali patakatifu.
ambapo sehemu hiyo wanakaa mitume na mawasii na mashahidi. Ardhi ya Karbala itakuwa inajifakharisha kwamba mimi ni ardhi bora kuliko ardhi nyingine. Ana turbatu allati hawat jasada sayyidi shuhada, mimi ndiyo ardhi ambayo imekihafidhi kiwiliwili cha sayyidi shuhada. Faya Karbala quli bi ayi wasilatin tawassalt hatta ikhtaraki sibtu marjaa. Ewe Karbala, imekuwaje kuwaje mpaka Husaini akakuchagua ndiyo mahali pa kufikizia? Balahti a'la dhurwati almajdi ba'da an tadammanat khaira alkhalqi mar'an wa masma'a. Karbala umekuwa ni mahala pa fahari baada ya mwili wa mtu mkubwa Husaini kuwa katika mahala hapo. Karbala umekuwa mahali sio ardhi ya kawaida. Bihi tudraku almarda biturbatihi shifa wa yaghdu mujaban tahta qubbatihi dua. Anayeumwa akichukua udongo mchache katika ardhi ya Karbala kwake ni dawa, lakini chini ya kaburi lako anayenyanyua mikono kumuomba Mungu dua inakubaliwa. Karbala umefanyaje fanyaje? Ardhi hii inaitwaje? Akaambiwa inaitwa Karbala. Akasema hapa ndiyo mwisho wa msafara wetu. Zainab alaiha salam akashuka kutoka kwenye mnyama wake akaibusu ardhi ya Karbala, pamoja na hofu ikimtamalaki. Lakini kipindi hicho Bibi Zainab amezungukwa ni ndugu zake, amezungukwa ni wanawe, kaka yake Husaini yupo, Abul Fadhl al-Abbasi yupo, lakin lahfi ala Zainab, lakini kilio changu kwa Zainab yauma alhadi ashar min almuharram, baada ya tukio la Muharram kuuawa Husaini na watu wake, kubakia Husaini ni jimwili limekatwa kichwa. Lahfi ala Zainab, huzuni yangu kwa Zainab ni siku ile ya 11, mwili wa kaka yake Husain hauna kichwa, kichwa cha kaka yake kimetundikwa kwenye mkuki. Mlinzi wake Abul Fadhl al-Abbas yuko kando kando ya mto Furati, amekatwa mikono miwili. Watoto wake wameuawa wasiopungua 4. Hakuna mtu wa kumsaidia, yuko peke yake. Watara almukhaddarata albatula Zainaba walqauma tasfiqu bilakuffi jabinaha, yuko peke yake, anashambuliwa, amezungukwa ni mayatima na sauti za watoto na wanawake, ndicho kilichokuwa kimemzunguka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim.
Amman yujibu almultarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu almultarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu almultarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu almultarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilahi azuma albala wa bariha alkhafa wankashafa alghita wanqata'a arraja wanqata'a arraja وضاقت الأرض ومنعت السماء. أنت المستعان يا الله، يا الله، يا الله. وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. Naomba mikono juu. Fasalla ala Muhammadin wa ali Muhammad ulil amri alladhina faradta alaina ta'atahum wa arraftana bidhalika manzilatahum. Mikono juu, mikono juu. Fafarij anna bihaqihim farajan ajila, farij anna bihaqihim farajan ajila, farij anna bihaqihim farajan ajila, qariban kalamhin bilbasar au huwa aqrabu min dhalika. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.